Fungua ubongo wako, ubadilishe maisha. Uko pamoja na Humble Emmanuel. Leo tuna kipindi kipya kuhusu jinsi ya kuepuka kupoteza muda katika mahusiano au kwenye mapenzi. Unajua raha ya uhusiano wa mapenzi ni kumpata mwenza sahihi na kwa wakati mwafaka. Unapopishana na muda unachelewesha maendeleo yako, maana mapenzi ni chachu ya maendeleo. Ili uingie kwenye familia inakupasa uingie katika muda sahihi na mtu sahihi. Kinyume chake utaishia kuchezewa, ukija kushtuka umri unakuwa si rafiki. Utaingia kwenye uhusiano na mtu ili mradi tu na wewe uwe na mtu kwa sababu tu unataka na wewe uwe na familia. Lakini kama ungeingia mapema, pengine ungekuwa mbali katika mipango yako. Wengi sasa wanajuta kupoteza muda, wanalia kuingia kwenye uhusiano na mtu ambaye si sahihi. Ukitaka kufanikiwa kwenye uhusiano, hakikisha unampata mtu sahihi na katika muda mwafaka. Ukisikiliza simulizi za wanaume wengi kwa sasa, watakwambia wamechoka kuishi maisha ya ubachela, yaani wanataka kuwa na wenza wao ili kwa namna moja ama nyingine washirikiane katika kutengeneza maisha na wapate maendeleo kabla uzee haujawanyemelea. Wanakiri kwamba kwa kuishia maisha ya ubachela wanajikuta wakiwa kwenye matumizi makubwa ya fedha yasiyokuwa ya lazima. Wanalazimika kutumia fedha nyingi kwa kununua vyakula hotelini, kuwapeleka wanawake bar, guest au hotel, pamoja na mambo mengine mengi ya starehe. Kiufupi, inafika wakati wanayachoka hayo maisha, wanayaona hayana tija katika swala zima la maendeleo. Hapo ndipo wanasaka wenzi wa maisha kwa udi na uvumba. Bahati mbaya sana ni pale wakati wakiwa wanawasaka wenzi wao wanakutana na changamoto ya kupata watu sahihi. Yaani mwanaume anakuwa yupo tayari kuingia kwenye uhusiano, lakini mwanamke anakuwa bado anataka kula ujana na yupo katika kile kiwango cha kusema kunguru hafugiki. Mwanaume hata fanye nini, yeye si wa kutulizwa akatulia. Si wanaume pekee, hata wanawake nao wanakutana na matatizo kama hayo. Unakuta mwanamke yuko tayari kwa lolote, amechoshwa na maisha ya kuhangaika na dunia, yaani anataka kuingia kwenye uhusiano wenye tija, lakini wapi, anaambulia patupu, maana kila anayekutana naye hana huo mpango. Huu ndio ulimwengu ulivyo. Yaani mwanaume aliye tayari anahaa kumpata mwanamke aliye tayari bila mafanikio. Vivyo hivyo na mwanamke aliye tayari naye anahangaika kila uchwao kumsaka mtu ambaye atakuwa baba wa watoto wake, lakini anapishana naye. Lakini hapa naweza kuambia ushauri wangu kwako kama shauri wa siku leo, usikurupuke. Hicho ndio kitu cha kwanza. Linapokuja swala la kumsaka mwenzi wa maisha, hupaswi kukurupuka. Unapaswa kufanya tathmini ya kina ili uweze kumpata yule ambaye ni sahihi. Usiendeshwe na tamaa ya mwili kwamba huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mweusi, huyu mweupe ana hiki. Tazama mahitaji sahihi ya mtu unayemtaka, please. Unayetaka kuingia naye kwenye uhusiano ana tabia njema, ana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni chachu ya mafanikio yoyote duniani. Mwenye hofu ya Mungu ana tabia njema. Mwenye hofu ya Mungu ni mvumilivu, ana hekima, ana busara na anaweza kusamehe pale inapobidi. Mwenye hofu ya Mungu si mtu wa visasi, si mtu wa kukaa na chuki au kuwa na kinyongo. Anapoomba msamaha wa jambo alilokosewa akasema amesamehe, basi ujue limeisha, hutalisikia tena. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa kuzingatia ni muda. Yaani muda ni kitu cha thamani sana. Tunashauriwa tusipoteze muda. Pale unapoona upo na mtu sahihi mwenye malengo sahihi, tunapaswa kupashikilia. Muda haumsubiri mtu. Usiseme eti utaingia kwenye ndoa baadaye. Safari ya ndoa inaanza na uchumba. Hakikisha unaujenga kwa muda mwafaka na uweze kuingia na mtu sahihi. Kuchelewa kuingia wakati mwingine ni kujikuta unaingia na mtu ambaye si sahihi. Utajikuta umeingia kwa sababu tu unaona umri unakutupa mkono. Yeyote atakayejitokeza ni halali yako. Tengeneza njia sahihi katika muda sahihi. Basi leo niishie hapa. Ulikuwa pamoja na Emmanuel. Basi kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli yetu, na kuomba usiende bila kusubscribe ili uweze kufuatia vipindi vingine vitakavyofuata. Asante sana, Mungu awabariki.